Wiper ambaye pia ni kinara mwenza katika muungano wa upinzani wa Azimio, Kalonzo Musyoka, sasa anasema anaunga mkono kikamilifu maazimio ya mkutano wa Limuru 3 uliozua mjadala mkali nchini. Katika mkutano na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni na viongozi wengine kutoka Mlima Kenya, Kalonzo amesisitiza kundi la Limuru 3 lilijadili masuala ambayo yanapaswa kutiliwa maanani na uongozi wa nchi, akikariri haja ya serikali kuangazia maslahi ya kila Mkenya. Maureen Bosire na mengi zaidi.
Mkutano uliofanyika wa Limuru 3 umeibua masuala chungu nzima, huku kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akisema kuwa ugatuzi ni mojawapo wa masuala yaliyoibuliwa wakati wa mkutano huo. Kalonzo ameongeza kuwa huduma za ugatuzi zinaweza kufanikishwa ila tu ufisadi umekithiri nchini.
Limuru 3, I believe, was a celebration of culture and diversity interposed by a spirit of constructive dialogue. What was clear then, and what remains even more abundantly so, is that we should promote our unique and diverse identities regardless of the challenges and aspirations that make the great nation of Kenya. Devolution is perhaps the current abiding hallmark of Constitution 2010. We have indeed decentralized services, thoughts and practices from Nairobi to the 46 counties with great and admirable success. There, though, have been challenges, sometimes devolving corruption.
Aidha, Musyoka amekemea mswada wa mtu mmoja kura moja shilingi moja, akisema kuwa mswada huo utanyanyasa Wakenya kwa kutoza ushuru bidhaa za kimsingi kama vile mkate na bidhaa nyinginezo.
Thank the NADCO team. At least we tried. We put this to at 20%. We are all united, and part of the Limuru 3 resolutions do point out to this inclusivity, equitable share of resources, so that a person's vote counts. So those who have been scared by the mantra, one man, one shilling, one vote, shouldn't.
Viongozi hao wamedokeza kuwa mgao wa fedha za kaunti uongezwe hadi asilimia 35.
We will devolve resources to the counties to the minimum of 35%.
Hata hivyo, Musyoka amedokeza kuwa serikali haijawapa wananchi kipaumbele haswa katika masuala ya mgomo wa madaktari na sakata ya mbolea ghushi, akisema kuwa ni kinaya kwamba ajenda kuu ya serikali ya Kenya Kwanza ni kuinua wananchi wa kawaida almaarufu hustler, ili hali serikali hiyo inamkandamiza mwananchi.
From the long-running healthcare strike to fake fertilizer trades and the subsequent farce of the Agriculture Cabinet Secretary impeachment trial, it is abundantly clear that people's voice and needs are secondary to this administration's frightful plan.
Baada ya viongozi wa Mlima Kenya kukutana na viongozi wa chama cha Wiper, wamezungumzia masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya siasa za muungano, huku wakisisitiza umuhimu wa kujali maslahi ya mwananchi wa kawaida. Maureen Bosire, Look Up TV, Nairobi.